Na chama cha walimu wa shule za sekondari na vyuo KUPPET kinataka kurejeshwa mara moja kwa mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wasichana ya Mukumu aliyehamishwa kufuatia kuzuka kwa ugonjwa katika shule hiyo uliowaua wanafunzi watatu na mwalimu mmoja. Chama hicho cha walimu kimetaja kuhamishwa kwa mwalimu mkuu Frida Ndolo na wizara ya elimu kuwa jaribio la kuficha ukweli wa kujikokota kwa wizara ya elimu na ile ya afya kutekeleza sera ya elimu ya Kenya ya mwaka 2018.
Pekee baada ya kuhamishwa kwa mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Mukumu Girls High Frida Ndolo na kuvunjwa kwa bodi ya wasimamizi wa shule ya Mukumu Girls.
We have brought in a new headmistress, a principal for that school by the name Sister Jane Mbone Amukoya, with immediate effect.
Chama cha kutetea maslahi ya walimu wa shule za upili na vyuo kimejitokeza kumtetea, kisema atatumiwa kuficha utepetevu wa idara ya afya ya umma na wizara ya elimu ya kuhakikisha viwango vya juu vya elimu.
Her forcible retirement fits in a pattern where our hardworking principals are used as sacrificial lamb to assuage public anger at the whiff of any malfunction in the school system, regardless of the enormity of the situation.
Wakiongozwa na katibu wake mkuu Akelo Misori, chama hicho kilisema wakati umewadia wa kutafuta suluhisho la kudumu, kwani kisa hicho cha shule ya Mukumu ni dhihirisho la changamoto zinazokumba taasisi za masomo humu nchini.
Rather than systematically addressing an emerging epidemic, the government is engaged in a massive operation to cover up evident gaps in school health. The Cabinet Secretary for Education, Honorable Ezekiel Machogu, should convene a multi-agency team to review compliance with the Kenya School Health Policy 2018.
Chama hicho pia kimetoa wito kwa wadau wa sekta ya elimu kuwatetea walimu wanaokaumiwa wakati wa matukio kama hayo kwa sababu ya ukosefu wa uchunguzi na kuzembea kwa taasisi husika za serikali.
We urge the Teacher Service Commission to defend the rights of its employees from political fiat.
Haya yanajiri wakati ambapo mapendekezo ya kamati iliyobuniwa kukadiria utekelezaji wa mapendekezo ya kuimarisha usafi shuleni ili kuhakikisha usalama wa wanafunzi imependekezwa kufunguliwa tena kwa awamu kwa shule ya Mukumu Girls High School kuanzia tarehe 2 mwezi Mei.
Kufungua kwa shule tumependekeza ifunguliwe kwa awamu, tangulia na wale wanakalia mtihani mwaka huu form 4, kufuatiwa na form 3, form 2, form 1.